Siku akiamka kuongea, anaongea juu ya ODM, mara sijui ODM bandia, mara sijui ODM gani, mara sijui ODM gani. Wewe Gachagua, wachana na mambo ya ODM. Wewe uko na chama ya kijiji, enda uchunge hiyo chama ya kijiji, wachana na mambo ya ODM kwa mbali. Na wewe tunakujua, tunajua mambo yako. Wewe ni mkabila. Wewe ulisema umewekea baba mitego asiingie huko State House. Wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe tunakujua. Gachagua, wachana na sisi. Hata kama tuko na kura, wachana na sisi. Hata kama hatuna kura, wachana na sisi. Kwani pilipili usiyoila inakuashia nini? Wewe ulikuwa deputy president. Hakuna siku ulitembelea watu wa Nyanza isipokuwa siku ambayo ulikuja pamoja na rais. Hakuna siku ulikuja hapa isipokuwa siku ulikuja na rais. Kwa hivyo mambo ya Nyanza, mambo ya Western wachana nayo. Sisi tuko ndani ya broad based na hatutoki ng'o. Chakufwana mogik ne jatelo. Nyasaye ogwedhu.
Gladys amesema kuna wafanyabiashara hapa, si ndio? Wale watu wanafanya biashara hapa. Ni kweli kuna mama aliniambia pale, wale wafanyabiashara hapa wanataka waongezewe stock, waongezewe capital. Sasa Nyasuna, mimi nitakupatia milioni 3 ukuje upatie wafanyabiashara wa hapa wainue biashara yao. Wacha nimuite waziri wetu wa fedha, Mheshimiwa John Mbadi.
Haya, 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 haya. Ndhiwa oye! Ndhiwa oye! Hey! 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 Magi un! Jo-Ndhiwa ubiro! Basi wacha niseme machache. Kwanza kabisa, Your Excellency, mimi nataka kusema asante sana kwa sababu Your Excellency, mama yangu anatoka tu hapa juu, mama yangu anatoka hapa Ndhiwa, na unajua hii Ndhiwa ndiye constituency kubwa zaidi hapa Homa Bay County mzima. Ndhiwa ndiye iko na wapigaji kura wengi hata kushinda Karachuonyo constituency. Kwa hivyo, na hii Ndhiwa imewachwa nyuma kwa ujenzi wa barabara. Ndhiwa ndiye constituency pekee Homa Bay mzima saa hii haina hata barabara ya kuingia ndani. Na kwa hivyo ninasema asante kwa sababu umekubali tuongeze Gor Mahia Ring Road, tuanze kule sehemu inaitwa Miranga, tukuje Usure, tuingie Gaena, iende mpaka Kodumba na pia iende Kodiera na ikuje hapa Kobodo mpaka Junction Katieno na ipitie Sikwadi na iunganishe na ile ingine imetoka sehemu ya Marindi na pia Mirogi tuunganishe. Hiyo niseme asante ama si asante? Ni two term ama si two term? Tena Your Excellency, wacha nishukuru tena serikali yako imepewa kandarasi contractor ya kuanzisha barabara ya kutoka sehemu inaitwa Got Kojowi inapitia Osogo mpaka ifike kule Otati ikienda Suba. Na pia ya tatu tumepeana kandarasi ya barabara kutoka Kalamindi kwenda Osani iunganishe na Kadem. Sio ni mzuri? Kwa hivyo watu wetu wanasema hivi, hatutafuata watu wa ukabila, hatutafuata watu wanachochea sisi, hatutafuata watu wa fitina. Mtu akiamuka asubuhi ni mlima, mchana ni mlima, usiku ni mlima. Mtu kama huyo tunamfuata kweli? Na mwingine kazi yake ni kuzunguka village yake. Hata wakati alikuwa vice president ni village yake peke yake ndiye anazunguka. Hata kuna siku amekuja hapa Kobodo ama amekuja Ndhiwa ama amekuja hata Homa Bay peke yake. Akikuja anakuja na baba. Ati mtu kama huyo anataka tumpatie kura aongoze nchi ya Kenya na fikra zake zote.
Mawazo yake yote iko village yake. Alo, koro wawachnu gi dholuo. Apenju jo-Ndhiwa, apenju, kineno nyako kaber, idware, igombe, ikone ni yiena, otamore. Nyoro inyise, otamore. Kawuono inyise, otamore. Kiny iwachone, otamore. Juma manyien, otamore. Ok iweye. To gimanyo mari moro mararacha, iluoko maler, tiwiro mo, to bedo osiepni, to chuo wadu gombo. Ok kamano. Ka koro jogi ne wachako 1963 otamowa. 2000, 1963 otamore. 1992 otamore. Kibaki tosha 2002 otamore. 2013 otamore. 2017, 2022 waweyo koso ok wawe? Wamako osiep manyien koso ok wamaki? Kwa hivyo mnasemaje? Mnasemaje? Ya mwisho, ya mwisho, unajua kwa uchaguzi iliyopita 2022 nilikuwa nataka kukuwa governor Homa Bay County, si ndio? Tulikuwa tunang'ang'ana na huyu dada yangu Gladys Wanga, na Mungu amepanga sasa, yeye ni governor na mimi ni waziri. Sasa bado mnataka ugomvi hapa Homa Bay? Mimi nasema leo hatutaki ugomvi, hatutaki disunity, tunataka unity in Homa Bay County. Wacha tuunge Wanga mkono tena afanye muhula ya pili. Awacho ni wami Wanga second term uyiego. Ere jomoyiego ting'na badgi. Otherwise, ero kamano ahinya. Thank you very much.
Ehe, uwacho nango Odiso, uwacho nango. Hebu nione tutam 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 tutam. Haya, wacha niite sasa huyu waziri wangu anaitwa Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, waziri wa energy.
Kobodo oye! Kobodo oye! Mheshimiwa Rais, wacha nichukue fursa hii kukushukuru nikiwa hapa Kobodo, nchi ya Ndhiwa. Mheshimiwa Rais, wewe umetufanyia mimi na Wizara ya Nishati kazi yetu imekuwa rahisi kwa sababu umetuwekea pesa kupitia Bunge la Taifa ili tulete mwangaza kwa wao wananchi. Wangapi wanataka tulete mwangaza hapa Kobodo na hapa Ndhiwa? Mheshimiwa Rais, mimi nikiangalia ile kazi umefanya chini ya miaka 3 ni kama miujiza. Mheshimiwa Rais, wewe ndiye rais wa kwanza kukumbuka watu wetu wa eneo hili, na kwa hakika Mheshimiwa Rais umebadilisha sura ya eneo hili la Nyanza la Homa Bay chini ya miaka 3. Lazima tukushukuru. Na Mheshimiwa Rais, nikimalizia, kama ujuavyo, sisi watu wa eneo hili hatujui mambo ya usaliti. Sisi hatujui mambo ya usaliti. Vile umetendea mwema, sisi tutaonyesha mkono wakati ukifika wa kura wa mwaka unaokuja. Wangapi wanasema Mheshimiwa Rais tutam, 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 tutam? Asanteni sana Jodala wa Mandiwa, Mad Nyasaye med gwedhou.
Tuko na mbunge wetu wa hapa, ndugu yangu Mheshimiwa Ward Chief. Wapi nduru ya Ward Chief?
Ndhiwa oye! Nione salamu ya Ruto, nione salamu ya Ruto, salamu ya Ruto, salamu ya Ruto. Haya, haya. Mtukufu Rais, yangu ni machache sana sababu tumeongea kwa meza, nikasema karibu zote, lakini nikushukuru kwanza projects ambazo umetupatia. Number one, Gor Mahia. Number two, TVET, Ndhiwa TVET. Number 3, KMTC Hostel, 244 million, Makofi. Number 4, Tukufu Rais, number 4 is affordable house, 1 billion Kenya money. Number 5, we didn't have death and birth registration. Sasa tuko na death and birth registration Ndhiwa. Number 6, ndio power substation tumeweka pale. Na mimi nataka kusema kwamba nimeshukuru sababu hawa wamama walikuwa nasema ati umeme inapita tu juu yao na hapa kuna giza. Tukaongea, rais akasema hiyo inawezekana for our major markets, alafu governor amesema atalipa hiyo deni. Sio ni sawa? Ndhiwa oye! Haya. For too long, Your Excellency, Ndhiwa is the largest constituency in Homa Bay County with 7 wards, 1 sub-county. But through your able peers, when you signed the document, tukapewa Ndhiwa East. So Ndhiwa East has now the DCC and the AP commandant, meaning when we recruit teachers, tunapeka na mbili, police mara mbili, kila kitu mara mbili. Simweshukuru. Sasa hiyo, the Bible says if you don't knock the door, it can't open. For us to be complete in sub-county, there is Ndhiwa West, which has Ratanga, has Kanyadoto, and Kwabwai, Kanyadoto and Kanyikela. Sasa tuki inaugurate hiyo mtukufu, hiyo tupatie hiyo ya tatu, tulikuwa tumemaliza, and service will be very close to the people. The last one, Your Excellency, and this is very dear to us as Ndhiwa, we have talked with the president, the issue of appointments. Hapa, Mtukufu Rais, we have not had anybody in the higher appointments. Ambassadors, PS, chairman, please, when you are doing the last one, because we know you are the champion. You are the champion of equity. When you are doing the last one, please get some sons of Ndhiwa. Thank you. Last one, IDs. No, this is very important. Ndhiwa don't just talk. Ndhiwa, we vote. And we were the best in the last presidential vote. And this time we are bringing them to you. And we are going to be the best. So what we are requesting is rapid response initiative for ID uptake so that we can take IDs and take votes. Ndhiwa votes. Right now we are at 100,000. We want to move these votes to 150,000 if you give us the facilitation. Thank you very much.
Junet Mohamed. Wapi nduru ya Junet Mohamed?
Ndio oye! Ndio oye! Hey, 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 hey. Mheshimiwa Rais, sasa hii sasa ni juogi ya baba hii. Hii sasa imekushika. Mheshimiwa Rais, nimeona dunia imebadilika. Mimi sijawahi kuona soko kama hii. Soko hii nimeona leo hata imeshindwa mimi kuongea. Sijawahi dhani soko kama hii itajengwa hapa Kobodo. Lakini hii ni ya kwamba mtu ambaye ameahidi ametimiza, si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, ndio maana sisi kama ODM tunasema hatuwezi kuwa bila nini? Hatuwezi kuwa bila nini? Hatuwezi kuwa bila nini? Kwa sababu hii ndani ya hii broad base tumeona vile power inakaa. Kama hii soko inakuja, substation imekuja na barabara ya Gor Mahia na kila kitu inajengwa, hakuna mtu atatoka hapa. Iko mtu atatoka hapa? Ya pili, Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi. Sisi kama ODM tumeamua kukaa ndani ya broad based government. Juzi nimesikia juzi kama kiongozi kutoka huko Siaya anasema Orengo Ati kwa nini Mheshimiwa Rais anatembea? Kibaki alikuwa anakaa kwa ofisi, anafanya kazi kwa ofisi, haendi nje. Anasema kwa nini Ruto anatembea? Nataka kumjibu hapa. Kibaki hakutembea, alikaa kwa ofisi, akakosa uhusiano na wananchi kwa sababu ya kukaa kwa ofisi. Hakujua kitu gani inaendelea nje ya ofisi yake. Sasa ilibidi uchaguzi ya 2007 ilimbidi sasa ibe uchaguzi na Wakenya wauane, Wakenya wapigane, kwa sababu alikosana na wananchi, hakuwa anatembelea hawa, hakujua kazi gani endelea. Sasa mnataka William Ruto akuwe kama hiyo? Mnataka akuwe kama huyo? Mnataka akae kwa ofisi ama mnataka kuja hapa Ndhiwa? Mnataka kuja hapa Ndhiwa? Mtu ya kukaa kwa ofisi ni mtu ambaye hana habari na raia, hajui wananchi wanataka nini, hajui wananchi wako na shida gani, na hajui kitu gani inaendelea. Ataambiwa soko ya Kobodo imejengwa na labda haijajengwa, lakini leo amekuja yeye mwenyewe kuona, si namna hiyo? Jambo la pili, kuna jamaa mmoja tumevuta kazi huko bunge, si mnamjua? Si mnamjua yule Gasiata? Si mnamjua? Mtu ya kutia wasichana mimba, yule mwizi ambaye anaiba mali ya yatima, yule anafunga suruali kwa second floor hapa kwa kifua kwa sababu tumbo imefura, si unamjua? Huyo mtu kazi yake, vile chair yetu Gladys Wanga amesema, kazi yake ni kuongea juu ya ODM kila saa. Mimi naambia yeye, tafadhali wachana na chama cha ODM. Nimeambia nini? Tafadhali wachana na chama ya nini? Kwa sababu chama ya ODM sio harika ya chama yako hiyo ndogo hiyo. Hiyo test tube, hiyo party uko nayo hiyo inaitwa sijui jina yake hata. Hiyo chama na ODM haiwezi kufananishwa. Sisi tumeamua kukaa ndani ya broad base na saa hii tunajipanga kufanya harusi na chama ya UDA. Wangapi wanasema tufanye harusi na chama ya UDA? Nione hapa. Tunataka kufanya harusi na chama ya UDA. Sisi hatuwezi kuolewa ama kuoa ama kufanya harusi na vitu ndogo ndogo kama EDCP, sijui DAP, vyama vya vijiji. Sisi tunafanya harusi na chama kubwa, chama ambayo inatawala nchi ambayo inaitwa UDA. Chama kubwa hapa Kenya ni ODM, chama inafuata ni UDA. UDA wako na rais, ndio maana wako kubwa, wako na rais. Lakini sisi pia iko hapa hapa, iko hapa tu. Chama kubwa ni ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM, si mnajua hivyo? Kwa hivyo ODM, hapana, mnasema tuko tayari, kwani nyinyi mliwacha kuja kuwa tayari? ODM, ODM, ODM. Namna hiyo, tukae namna hiyo, tukienda pamoja. Bas, mimi niko hapa na viongozi wengine wengi. Wewe Kaluma, sema tu jambo hapo dakika moja. Haya, alafu Mheshimiwa Ochilo, simama hapo useme. Na senator.
ODM, ODM, Tumeiwa. Ere jomorwako Ker Ruto? Ok adwar wuoyo mang'eny. Ogero miwa pesa kaber. Omiyowa mali pesa kabisa.
Haya, niko na Ochilo Ayacko, gavana wetu wa Migori.
Kamiwa untie. Kamiwa untie. Erokamano. An adwa mawachonu weche ariyo kende. Weche adi? Kama wabie ka, wabiro kaka joka ng'ato, wabiro kaka joka ng'o? President Ruto ni kwargi e kwar oganda monagi ma jaluo ni. Kane pok Ramogi onyuol, Ramogi ne nigi wuon-gi miluongo ni Sinakuru Kukulubanga madhog nam. Mane kwar onagi gi te. To Ruto ni en bende en nyakwar Sinakuru Kukulubanga madhog nam. En nyakwar Opiyo Kokboni ma wuod Sinakuru mana kaka wan nyikwa Opiyo Podho Koma ma wuod Sinakuru. Urwake! Urwake!
Erokamano.
Sisi tunakwambia mtu asikutishe.
Hawa.
Watu unawaona wote ni wajami yako au ni Onjelo Janam na wewe ni Onjelo Jagot. Kwa hivyo sikia kama uko nyumbani. Asante sana na tuko pamoja.
Jokobodo fwanane uru kama. Jondhiwa fwane uru kama. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutembelea hapa Ndhiwa. Ukiangalia hapa kuna wamama wetu ambao watafaidika sana na hii soko. Alafu pia kuna vijana wengi katika hii kaunti ya Homa Bay. Na kwa hiari yako ulituagiza tufanye kila vyovyote ili vijana wapate vitambulisho, wapate huduma ya serikali. Na venye tumesema tunafanya hii mpango ya kuandikisha vijana, ikifika wakati wa uchaguzi, watu wa Homa Bay, watu wa Nyanza na wa Kenya wote kwa kauli moja wataingia kwa debe na wakurudishe kwa awamu ya pili. Jothurwa wacho ni ochopo sama koro nyaka wabed gi kipande kendo nyaka wabed gi kura mondo ka higa ochopo manyien ka wadhi e yiero to wayiero president mane? Wayiero president mane? Nikech osetiyo kodwa maber. Kawuono waneno ka chiro ni ka. E wan ka stima, weche mag ndara, kiny wadhi e paya. Magi e gik momiyo waduoko President Ruto kaka oganda. To kendo wasewinjore gi jotelo mathurwa ka ni jopiny osedhi mbele ir President Ruto. Jotelo bende wasewinjore ni kama jopiny nitieno ema wabe nyaka watimre nade? To kendo Muma wacho ka ng'ato otimoni maber titimone ang'o? Ni rach ber ok chul gi rach donge? To nikech Ruto osetimonwa maber, wachak wawacho ni gimoro kamit titimo nade? Kamit titimo nade? Ting'na uru badu kuwacho ni tutam. Ero uru kamano.
Eh, Jondhiwa utie, Jondhiwa utie. Mheshimiwa Rais, karibu Ndhiwa. Aparnu ogandawa, aparnu ogandawa. Ng'ama guonyi emitimo ang'o? Emiguonyo. Ng'ama guonyi emitimo ang'o? Emiguonyo. Aparnue, ng'ato nitie ka ni Rigathi. Rigathi nonyiero baba ka baba otho. Nonyiere koso ok onyiere? Nonyiere koso ok onyiere? Mr. Mheshimiwa President, Ndhiwa constituency has a headquarters called Ndhiwa Municipality. Municipality hatuna any urban road in Ndhiwa constituency. Tunaomba hiyo. Asanteni sana and karibu tena.
Aya, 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 aya. Aya, aya, aya. Bas, bas. Your Excellency, asanteni sana. Your Excellency, thank you very much for giving me this opportunity. I didn't know I was going to talk here. Your Excellency, the last time you came here, you remember we were at North Kabuoch Ward, at this ward. Today again, you are at North and this ward. Your Excellency, I know you love equity. We have other 5 wards lying around this side. Kindly, when you come next time, come to Kosewe, Nyokal, South Kabuoch, or any other ward. Ber koso rach, chakufwana kama utin.
Okech.
Senator,
Oye! Vijana yudhe yudhe, chude chude, chude chude. Adwa nyisou kama jo Ndhiwa. Tije ma rais okwano kagi, obed tich mar chiro, iloso kayo kijende nitie iye. Obed tich mar ndara, iloso gojende, donge adier? Kasto jomoko nyisowa niya, wawe tijego, wawe chirnigi, wawe ndernigi eki, ni mondo wadog e ndara. Be nyalore jodalawa? Be nyalore? Akwau ni kuyie, wabeduru kaendi, wami president two terms mage, wabeduru e power. Wachauni power. Wachauni power. Ero kamano ahinya e Demokratego.
watu wa Ndhiwa, wacha mimi niseme asante sana jameni. Mumesema tutembee pamoja, watu wa Ndhiwa tutembee pamoja. Mimi nasema asante sana, mimi nawapenda sana. Nyasaye okwedhu, Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.